Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa FAHYMA yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu kwa FAHYMA yamekuwa ni mengi sana. Baada ya FAHYMA bwana kuwa amepost hapo video ya kwake pamoja na RAYVANNY na kuja hapa kutoa historia fupi ya penzi lao, ambapo anasema kwamba wapo pamoja kuanzia mwaka 2025 mpaka kuanzia mwaka 2015 mpaka 2023. Anasema kwamba wako pamoja na majaribu yanapita, lakini ndo hivyo wanayashinda. Maisha yanasonga. FAHYMA anasema kwamba mimi na huyu kaka my life tupogo toka mwaka 2015 hadi sasa 2023. Mungu naomba tuwe hivi hivi hadi kifo kitutenganishe. Majaribu yanakuja na yanapita. I will always love you. Nakupenda mno, nakupenda kinoma noma. Unaona bwana, huu ni ujumbe ambao ukaweza kuandika FAHYMA. Comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba 2015 mpaka 2023 na kuna yule dada anatunga hadithi ya uhusiano wake na RAYVANNY akilalamika eti RAYVANNY kamdanganya. Je, alikuwa ana haki ya kutujuza? Na je, kipindi chake cha hadithi nikikiita ni cha uongo nitakuwa niko sawa? Yakaja akasema kwamba wewe ukuona kuwa walikuwa na mahusiano ama ndo umeanza kutumia simu sasa hivi nini baada ya behind the Grammy. Yakaja akasema pia kwamba nimeandika kwa mujibu wa hiyo kipindi cha hadithi ya kuigiza. Jamani gani huyu jamani? Huyu akaja akasema kwamba hata mimi ninavyojua hata alivyokuwa na jini mkatakamba mkausha damu yule bado alikuwa yupo na wewe. Anasema binti umezaa but still bado uko cutest lady. Anasema nyie mbwa endeleeni kuongea upumbavu kuhusiana na hii kapo. Huyu akaja akasema RAYVANNY tunataka sasa mfanye maajabu kama ya Nandy na Billnass. Walisema mno, waliwasema mno. Anasema kuwa hawatafika mbali, nao wamewanyamazisha watu midomo. Kwa hiyo na nyie fanyeni kitu kikubwa cha heshima na watu wakae waheshimu kama mume na mke, ili kashifa zingine mziache. Anasema kwamba mtengeneze familia bora na sisi mashabiki zenu tuvimbe huku kitaa. Akaja akasema kwamba na utapata watu wanaongea upuuzi hapa, familia zao huwezi zitamani. Watu wanaumia privately, wanakuja kutoa machungu yao kwenye posti za watu. Yaani si vizuri kabisa. Hamjaona anasema majaribu yanakuja na anapita, au nyinyi kusoma hamuelewi? Mnaboa sana jamani. Akaja akasema kuna break ulipewa kidogo, usisahau mama le mama. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaweka emoji ya love ni huyu ni Malk. Huyu ni mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali. Yakaja akasema shogangu, wewe ni moja kati ya mashuhuda wa penzi hili. Okay, FAHYMA huyu anamwambia Malk kwamba bwana wewe ni moja kati ya mashuhuda wa penzi hili, kwa sababu kwamba tunakupenda sana wifi yetu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba inawezekana kabisa kudumu hadi kifo kiwatenganishe, ila haiwezekani pasipo maombi. Uwe mwanamke wa maombi kipenzi. Unapoona mambo hayapo shwari, usijisahau, shetani hana likizo mwanangu. Anasema kwamba mara zote yupo kazini. Simama kwa maombi yote utakayo, kwamba simama kwa maombi yote au yatakayo yanawezekana ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. By the way, nawapenda mno na Mungu awalinde. Mwingine pia akaja akasema Mungu kasema ndio Bwana. FAHYMA akaja akasema away my way. Anaonekana hapa wifi yake huyo. Kwa sasa kwamba mwaka ujao kutakuwa na majaribu mengine, huenda likizo, utaenda likizo kidogo. Akaja akasema kwamba walisema mwanamke ukimuumiza kama ni mchana na au usiku, akikwambia unatakiwa uhakikishe Walisema mwanamke ukimuuliza kama ni mchana au usiku, akikwambia unatakiwa ukahakikishe, kwa maana hutakiwi kumwamini.
Naona imekuwa vice versa is true. Anasema mwanaume akikwambia anakupenda na bla bla nyingine, toka mbio for your mental health protection. Akaja akasema kwamba wewe ni maana halisi ya mwanamke ana mapenzi ya dhati. Anasema kwamba umesemwa vibaya, umedharaulika, umebezwa kwa kila namna, lakini bado ukawa na msimamo wa mapenzi yako kwake. Anasema Mungu akutunzie furaha yako FAHYMA, kila baya na husida za walimwengu vikuepuke. Huyu akaja akasema sema ilipofika mwaka fulani nilikuwa na mchepuko kisirisiri na sasa nimerudishiwa mzima. Okay, sijui maana gani. Kwa sasa kwamba sema FAHYMA ni mzuri nyie, achana na hawa warembo ambao mpaka makeup ndio wanaonekana. Huyu akaja akasema hadithi yako inatufundisha nini dada? Huyu akaja akasema huwa mnapendezana sana. Anasema kwamba na tunawapenda sana kwa sasa. Atakayeingilia hili penzi na mroga kabisa. Nitakuita uje Gambushi ili kumuonesha aliyeingilia, kwamba ili kumuonesha aliyeingilia. Karibuni sana Usukumani. Okay. Yakaja akasema RAYVANNY huyo mtoto anakupenda kupita maelezo. Anasema nafahamu wampenda pia sana tu. Anasema please usije kwamba na please ujue anawapenda nyie hapo. FAHYMA anakupenda kuliko wanawake wote duniani ujue. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba FAHYMA sema FAHYMA unajua kuninyoshea watu aisee. Timu Ngongoti mkae kwa kutulia kabisa. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kuna majaribu alafu kuna majaribio. Dada ujue kutofautisha, cha msingi tafuta ndoa kama anakupenda kweli. Anasema kwamba sio unaziniwa kila siku. Anasema kwamba kwa Mungu sio mbali. Oho, stress za dunia ni za kupita tu. Wamepita matajiri wangapi na wameandika kwamba na wameondoka. Ila kama mnatuita Mungu wa Insta sawa. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.